Ndoto mbaya. Sawa? Mighty name of Jesus. In Jesus. Nani alikuwa anataka kujiua kwenu? Nani alikuwa anataka kujinyonga?
Alikuwa dadangu.
Yuko wapi?
Sasa hayuko, yuko kwa bwanake.
Sasa nini kilikuwa kimuue?
Anasema tu ana feel tu afanye tu hivyo.
Ajinyonge.
Eh.
Nyanya yako huyu.
Eh.
Nyanya, unaendeleaje?
Ngikona
Ha? Shida gani?
nakwenda ngizwa operesheni bendonda nikidzala.
Alifanya operation? Alifanya operation?
Alikuwa na shida hapa. Sasa alipoenda kufanywa operation, baada ya kufanywa operation ikaja ikatoboka kama jipu, akaanza kutoka usaha. Sasa alivyoanza kutoka hiyo saa, ilipofunga hiyo saa, hiyo tumbo ikafura hivyo vile yuko sasa hivi.
Kwa hivyo hii si mkono.
Ah, si mkono, ni tumbo ndio ilifura hivyo.
Umevaa nguo ndefu. Amevaa nguo ndefu.
Mvango ndefu nini? Ujava la nguo nyingi.
Kwa hivyo hii ni tumbo.
Eh, ni tumbo ndio ikafura hivyo
Baada ya ninio?
baada ya kufanya operation.
Baada ya kufanya operation, tumbo ikafurahi hivi.
Eh.
Shetani ya shida. Na kuombea mama, Mungu atakuponya. Father, I speak the mercies of God. I speak the mercies of God. I speak the mercies of God. Every forces of witchcraft, every power of witchcraft, I command them to go. Go in the name of Jesus. Power of witchcraft, disappear. Ponya hili tumbo kwa uwezo wa nguvu za Roho yako Mtakatifu. Ondoa kila pando ambalo shetani alilipanda. In the mighty name of Jesus. Umtakase, umponye. I speak the breath of life in Jesus' name. The mighty name of Jesus. Umtakase, umponye. Kila uchawi hautakuwa na uwezo. Namwombea ataanza kuona utofauti wa choo yake ya ndogo, kwa sababu hizo uchafu zote zitakuwa zinatoka, itakuwa inapungua pole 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 pole, na utamleta hapa kwa testimony.
Sawa.
Sasa huyo sisako, unajua hiyo roho bado inamrudia ya kujinyonga. Alishakwambia
Ah, bye.
ako wapi within?
Yuko Ukunda.
Unaweza kumpigia simu, pigie simu akipata nafasi akuje, kwa sababu hiyo roho inamuinda mpaka Ukunda.
Mm. But pia mimi nateseka.
Wewe ni kuota ndoto gani?
Ah, niko na shida ya roho kwenda mbio, tumbo pia inawaka moto.
Roho inaenda mbio. Sasa leo roho haitaenda mbio tena, tumbo halitawaka moto tena, alafu na kujikataa.
Amen. Amen. Mm.
Kwa nini unajikataa? Unajichukia kwa nini? Mbona unajichukia? Eh? Mbona umeishi kujichukia?
Juu niko na ugonjwa wenye niliambiwa hiyo kupona kwake tu ni kufa.
Hebu mbona nimekuuliza mbona unajichukia? Unasema uko na,
Juu kuna ugonjwa wenye nilizaliwa nao, sasa nikaambiwa watu wanaongea pale nyumbani wanasema hiyo ugonjwa kupona kwake tu ni kufa. Sasa ndo nasikia tu hivyo tu kujichukia.
unaweza kuniambia kwa siri huo ugonjwa gani?
Eh, ni sickle cell, si ugonjwa wa siri.
Ama sickle cells.
Mm.
Sasa wanakuambiaga wewe mkufa tu. Na ndio maana unajichukia.
Eh.
Enda uketi mama, kuna mabariki ya maji in Jesus name. Enda uketi, tutazidi kuomba. Itaisha hiyo yenyewe. Sawa. Walikwambia uko na sickle cells.
Mm.
Sickle cells ni ugonjwa wa damu.
Eh.
Eh? Mfupa. Sickle cells ni mfupa ama ni damu?
Ugonjwa wa mifupa, upungufu wa damu, damu ni kidogo kwa mwili.
Si ndio hiyo?
Mifupa na damu.
Mm.
Sasa wakakwambia unangojea kukufa.
Na huyu kakangu pia yuko nao.
Hata huyu pia.
Mm.
Kwa hivyo nyote mko na sickle cells.
Mm.
Oh. Mifupa inasikiaje?
Wa inauma.
Inauma.
Eh.
Sasa hii inauma.
Sasa hainiumi, hainisumbui kwa zinatumia dawa.
Unatumia dawa.
Mm.
Utapona.
Amen.
Una miaka mingapi sasa hivi?
18.
18. Na unakaa kama uko 14, but Mungu atakusaidia. Unaona magonjwa mengine yanadhulumu hata afya ya mtu. Umenisikia? Sawa my brother. Yesu anawaponya nyote sasa hivi.
Amen.
Usijichukie, anza kujipenda. Yesu anakupenda. Hautakufa, utaishi. Nataka usikize haya maneno.
Amen.
Hautakufa, utaishi. Na utaishi na utakuwa na jamii, watoto wako. Utaolewa na utakuja kuwa na watoto watatu. Andika hiyo. Utakuja kuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Sawa. Unajua Mazeras ni wapi?
Sikujua.
Hujui. Basi utakuja kujua wakati ukiwa na boma huko. Ndio utajua Mazeras ni wapi. Rabai. Si ni Mazeras? Mna ukoo huko?
Na sijawahi kusikia.
Hamna. Sasa jiandaeni, mtakuwa na ukoo huko. Si mimi nimeandika tu. Enda uandike, uache. Mjiandae, mtakuwa na ukoo huko. Ama nasemaje? Rabai. Rabai si ni Mazeras? Eh? Enda uandike. Pasa amesema tutakuwa na ukoo Rabai Mazeras. Leo tarehe ngapi? 20 na ngapi?
Na nane.
Na 8. Kwa hivyo kesho ndo kura za nini za Tanzania. Kesho tutawaombea. Tutawaombea. So kumbuka ile niliona, tutawaombea wasiwe na vurugu. Kusiwe na shida shida mbaya huko na vita. Kuwe na amani. Sasa sikiza, Mungu atakusaidia. Atakusaidia. Utapata watoto watatu. Jiandae. Wewe kaa tu na Mungu vizuri, maana hii mifupa itapona leo.
Amen.
Leo leo. Na kuanzia leo jipende, wacha kujichukia. Kwa sababu Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Silvia ni nani?
Ni best yangu.
Ana nini Silvia?
Namna tu yuko sawa.
Ana nini Silvia? Nakuuliza. Nyinyi simjui Silvia. Si nimekuuliza kitu ambacho hata mimi mwenyewe unashangaa nimejuaje Silvia. Kama ningekuwa na gesi kumaanisha ungesema humjui na hakuna mtu angetu. Sasa Silvia ni nani? Ana shida gani?
Mimi siishi naye, jirani yetu, sasa sijui kama ni.
Hujui. Sasa fuatilia kwa siri tu utajua Silvia. Sawa? Kwa sababu nitamuombea kwa niaba kupitia wewe na Mungu atamsaidia. Ako na shida. Silvia. Ako na miaka mingapi Silvia?
I think 17 hapo hivi.
17 hapo. 17 hapo. Kwa nini wazazi wameanza kukasirika na Silvia? Eh? Unajua wazazi wake wameanza kumtetesha tetesha.
Mm.
Unajua au hujui? Uone ameanza kubadilika, amekuwa rudrudi.
Mm.
Amekuwa na njia njia ambaye si sawa kama mwanzo.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Umeona?
Eh.
Sasa ndo nakwambia namuombea Silvia. Kwa sababu kuna hataki iko. Kuna tabia anafanya. Mungu atakutenganisha naye asikuambukize hiyo. Sawa?
So.
Unanisikia? Hata kuambukiza. Wewe kama mtoto mzuri. Unaenda kanisani?
Eh.
Wapi? Usitaje jina. Unaendaga hapo hapo within.
Hapo tu hapo kando na hapo nyumbani. Si mbali sana.
Hapo hapo karibu na nyumbani.
Eh.
Naenda kanisani kwa sababu yuko karibu na nyumbani.
Nilikuwa nikienda post nilikuwa ndio tunashiriki sote, ilikuwa hapo.
Eh? Mko mnashiriki nyote na Silvia. Lakini sasa yeye mbona haendi saa zingine?
Kanisa moja. Yuaenda?
Mbona haendi saa zingine?
Sijui kwenda muulize.
Haendi kama mwanzo, anaenda nusu nusu.
Mhm.
Si ni kweli?
Mm.
Si ndio maana nimekwambia saa zingine. Sasa mimi nakuombea sasa hivi. Huyu ni mwimbaji, imba. Imba. Imba tu nyimbo yote. Imba tu yoyote.
See the way you love me. See the way you care for me. You carry my matter for your head, yo.
Ineme obina song. Like a little baby, you watch over me. You notice the car in the plane. You ineme obina song. Ah, ah, obina samo. Ineme obina song.
Nimejuaje wewe ni mwimbaji? Sasa the same Mungu aliyenifunulia wewe ni mwimbaji ndio the same nakwambia jiandae kuwa na ukoo wapi? The same God. Jiandae kuwa na ukoo wapi? Rabai. Huyu ni mwimbaji lakini shetani alikuwa anamfinyilia tu. So hiyo nyimbo hata wengine hamjaisikiza. Ama mshaisikiza? Imeimbwa na Masnani Maschioma wa Nigeria. Sasa ameimba hii na yuko hapa Kenya Kilifi. Sasa Mungu atakuponya. Vile tunaongea hata uponyaji umeanza kuingia kwa mishipa, kwa mifupa. Vile tunaongea. Hivi hivi tunaongea tu. Uponyaji umeingia kwako. Si kesho wala sahihi sister. Sahihi. Mungu anaanza kukuponya na atabadilisha maisha yako kabisa.
Amen.
Life yako ni nzuri sana. Na hata hiyo ukoo wa Rabai ni ukoo ambao uko na uwezo wa kifedha. Ingawaje wamezungukwa tu na roho za uchawi katika hiyo maeneo. Lakini sasa mimi nakwambia kile wewe ukienda huko ndo utaona pastor kile alisema. Mimi siko hapo huko, lakini Yesu Kristo ndo mwanzilishi wa mambo yote. Yesu anakupenda na Mungu atakubariki. Enda uandike, pastor amesema nitakuwa na watoto watatu na ukoo wetu utapenya paka utaingia Rabai. Na mahali pale Rabai huo ukoo wa Rabai si ukoo hauna uwezo, utakuwa na uwezo kidogo, ingawaje maeneo yaliyozunguka huko kuna uchawi uchawi mwingi, lakini kaupenyo kako. Sawa sawa. Sema baya, sema baya.
Bye. Bye.
Andike jina baya. Sawa? Si nimesema andike jina? Kuna kitu nimesema zaidi hapa? Unamjua? Sasa mimi nimesema wewe ndio uandike jina baya, simple.
Bye.
Wewe andika tu alafu uliachie hivyo hivyo. Na sijasema wewe ukiuliza baya nani? Baya nani? Wewe ndio andika ungoje. Tuko hapa hapa, si tuko? Si Mungu atatusaidia, tutaishi kwa utukufu wa Bwana. Sasa sister, nisaidie niombee hata maji tu. Hiyo mifupa yake ipate nguvu. Baba, nimebariki haya maji. Ni maji tu yametengenezwa na mikono ya kawaida, lakini neno lako linasema wewe ni uzima na ni maji ya uzima. Naomba huo uzima ulio ndani ya hayo maji, uzima ulio ndani yako ukaingia katika haya maji. Anapokunywa huyu binti yetu, hiyo mifupa na hiyo damu kwa mifupa, hayo magonjwa yakaondoke. Siko sahihi, nimekulaani kuanzia leo. Kupitia uwezo na nguvu za mamlaka ya Roho Mtakatifu, anapokunywa haya maji, siko sahihi, ikaondoke kwa maisha yako. Ukapone, hautasumbuliwa na tumbo tena, hautakuwa na sickle cell tena. In the name of Jesus. Why? Kunywa tu sahihi. Ni nini uwezo ukafanya kwanza? Sahihi nini uwezo ukafanya?
Hakuna.
Unafanya kila kitu. Ni ile kuanguka aga sasa zingine. Sasa hautaanguka tena.
Amen.
Kuanzia leo nimefunga huo mlango. Na maneno yote yalinenwa kwako ya kwamba utakufa, hautakufa, utaishi.
Amen. Amen.
Utakuwa taa. Nimeondoa kufa, nimeachilia kuishi. Nimeachilia kuishi. Sawa. Sasa leo tembea kama shujaa ukijua pasa ameomba na amesema nitabarikiwa. Kwa hivyo watu wakikwambia usijichukie na usijikatae, jipende. Anza kujipenda na Mungu akikupatia uwezo jipambe zaidi. Kama utaweka Abuja, eka Abuja, pita katikati yao. Sema amina.
Amen.
Usitishwe na mtu ana future yako. Mungu ndo ako na future yako. Umenisikia? So sisi sasa hii kaa vizuri.
Nimeona hata umeweka kavipuli. Sawa, unakaa unabadilisha vingine unaweka vingine vya dhahabu. Unapita wale walisema utakufa, waambie bado tunaishi. Haleluya. Umenisikia? Sasa siku nyingine ukija kanisani usifunge kaleso, sawa? Unakuja tu wenyewe smart. Na Bwana atakubariki. Leo tu ni vile alikuwa amekuja kwa maombi, ndio maana alikuwa amejiandaa. Akianguka leso ni mkali. Simseme amina kwa hiyo. Tumpe Yesu makofi. Sema my brother. Wambasa.